Kisiwa cha Funzi katika eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, wametia saini mkataba wa maelewano ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bandari ya kisasa. Mkataba huo ni makubaliano ya wakazi na mwekezaji wa kibinafsi kutoka kampuni ya Canada Concrete Capital kujenga bandari hiyo katika ardhi yao. Mradi huo utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 600 unatarajiwa kuanza hivi karibuni katika ardhi ya ekari 64 iliyokodishwa na mwekezaji huyo kwa muda wa miaka 99. Kampuni hiyo pia inalenga kuanzisha mji wa kibiashara katika bandari hiyo itakayokuwa kubwa zaidi barani Afrika na kujumuisha mradi wa kilimo katika eneo hilo.
The Africa One Port City is the first sovereign nation within a nation because it's a free trade zone, and this is going to be so important for Africa because it's going to be the best logistic point in the whole continent. This is going to redefine the whole of Africa and most importantly the whole of Kenya. Imagine a city within a city but totally sovereign, where you're going to have residential, logistics, agricultural storage places for agricultural products, docking for large vessels.
Wakipata mazao maybe wamepanda, tunaita malimao Kiswahili. Sasa nitajua wameveti magunia mangapi ama tani ngapi. Kwa hiyo tumekubaliana na wawekezaji kama ni tani 5, tani moja itakuwa ni vibarua, tani 2 ni zao, tani 2 ni za mkulima. Kwa hiyo tutafaidika zaidi na zaidi na zaidi, na watoto wetu watapata ajira.
Hata mimi leo nikiondoka, lakini ni matumaini yangu kwamba mwanangu, mjukuu wangu, huo mradi utamfaidi. Kwa hivyo hiyo ndio furaha yangu kubwa kwamba na naombea huo mradi isiwe tu ni storytelling, na matumaini yangu ni kwamba huo mradi uwepo kwa sababu ni manufaa kwa Wakwale wote kwa jumla.
Tumefurahi yani kifupi kwa mradi mwenyewe ambao unakuja, hauna mambo ya kuchukua mashamba za watu, bali watu ni watu ambao wana launch, wanakodisha mashamba, yani wanakodisha mashamba, wanafanya project zao, watu wanagawanya profit. Alafu pia tumefurahi kwa sababu kutakuwa na ajira ya vijana, kama ni Funzi kutakuwa na poti kubwa kama kushinda hata ile poti ya Shimoni.